J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Fainali wacheze wasicheze Yanga?
Yanga sio kwamba wamesema hawachezi. Yanga wamesema hivi, tutacheza lakini kwa matakwa haya yakifuatwa. Hawakusema kwamba hatuchezi, ila wakaweka neno la ziada, hatutocheza ya mashindano kama haya matakwa hayatofanyaje. Amezungumza very clear afisa habari, clear kabisa. Mkifanya moja, mkifanya mbili, mkifanya tatu, mkifanya nne, tunacheza. Lakini msipofanya hatutocheza. Mambo matatu ameyataja, kama wewe hujanukuu vizuri. Amesema hatutocheza michezo miwili ya ligi kuu iliyobaki, achana na huu dabi, miwili iliyobaki. Lakini hatutocheza nini? Fainali, si ndio? Lakini pia msimu ujao kama tutolipwa hatutocheza mashindano. Amesema, yani iko very clear statement yake. Hapa tulipobaki, moja, tunamuomba Mwenyezi Mungu atufikishe mpaka tarehe 15 tuone nini kitatokea. Lakini pia tunasubiri na tunatamani kuona bodi ya ligi itajibu vipi ya mapigo. Je, wanaweza wakafanya comeback ama wanaweza ka level scoreboard?
Level scoreboard ni ikiwa na maana gani?
Yaani ku level scoreboard kwa bodi ya ligi watakiwa waje tupe pointi ambayo pengine itatuaminisha alichokisema Ally Kamwe hakina uhalisia. Na ili wa come back waje watupe sababu za msingi za kutuambia mechi lazima ichezwe na mechi ikachezwa kweli. Hapo itakuwa bodi ya ligi wamefanyaje? Wame come back. Wamekomboa hapo, wamefanyaje?
Nimekuelewa vizuri kaka. Sasa tunarudi sasa katika Yanga sasa. Umezungumza hawatacheza hiyo mechi. Sasa inaona kama vile siku zinazidi kwenda. Leo tarehe 10 leo. Bado siku 5 tu. Unadhani kwa namna ambavyo mpaka sasa hizi bodi ya ligi imekaa kimya, ikatokea sasa labda tarehe 12, 13 bodi wanatoa kila kitu ambacho Yanga wangehitaji. Yanga wanaweza wakaleta timu kweli?
Yaani Yanga hawana shida. Yaani wewe nielewe vizuri. Wamezungumza, statement yao iko clear. Wao watacheza lakini kwa matakwa yao yakifuatwa.
Kuna mmoja amesema ile ya bodi huru hadi msimu ujao.
Hayo ndio kwenye matakwa ya nani? Ya Yanga. Na wamesema yasipofuatwa sio mashindano haya hadi msimu ujao hatuchezi. Ina maana pap tumeanguka msimu 25 26, kamati ile nini ikondo ile ile, Yanga wachezi. Tutashuhudia mambo makubwa tarehe 15.
Unaamini kwamba Yanga ndio ambao anaweza kama mkombozi kweli kwenye ligi? Mkombozi wa haya yote.
Yanga kashakuwa mkombozi muda mrefu. Muda mrefu. Haya itakuwa ni marejeo tu. Lakini Yanga kuna namna ameshachagiza sana mpira wetu kukua. Moja, ndani ya miaka 30 iliyopita ambao wewe umezaliwa, umeshuhudia Yanga kucheza fainali ya kombe la Afrika. Ule ni ukombozi tosha. Juzi umekuja kumshuhudia Simba naye akalevel scoreboard kucheza fainali ya Afrika. Kwa hiyo ni ukombozi. Kwa sababu sisi wa Tanzania, nchi ya Tanzania bado tunahitajika kujikomboa kwenye mikono ya Waarabu kwa kuhakikisha kwenye sekta ya mpira tunachukua ubingwa wa Afrika. Hapo ndio tutakuwa tumejikomboa moja kwa moja. Lakini kwenye swala la ukombozi tumeshafanya na tumeshashuhudia Young African ikicheza fainali ya nini? Ya CAF. Kwa hiyo mengine anawafanya ni marejeo. Ila kwenye hili litatupa funzo sana msimu ujao. Nafikiri tutakuwa ni msimu ambao pengine tuzishuhudie timu ambazo tunazitarajia zikashushwa daraja.
Timu sio daraja kama timu gani? Simba labda, yani Simba na Yanga hivi.
Nimesema kuna timu ni kawaida zikipanda zinashuka. Tunaweza tuzishuhudie zikishuka daraja tena.
Nimekuelewa vizuri?
Umeelewa vizuri?
Yaani nimekuelewa.
Kwa sababu moja ya sababu ambayo imeifanya Pamba kuwa kule chini ni marefari ambao wameteuliwa na bodi ya ligi. Umeelewa vizuri? Lakini pia sababu nyingine iliyosababisha Erisasi kufungiwa ni bodi ya ligi kwenda kuwachagua wale marefari ambao wana matokeo yao uwanjani. Kwa hiyo next season kupitia hili tutakuwa na msimu bora inshallah.
Unadhani haya bodi ya ligi sasa wana la kujifunza ama kama ulivyokwisha kusema kwamba lazima wang'oke? Sababu unajua kung'oka ni ngumu, kung'oka wote ni ngumu, lazima kuna baadhi watabaki. Je, watakaosalia wana la kujifunza kiasi gani hasa kuelekea msimu unaokuja kwenye swala zima la umakini, uaminifu na kufanya mpira wa haki. Lakini pia umetangulia kusema msimu ujao tutarajia kuona zile timu ambazo zinapanda hazishuki kihivyo kama watu walivyozoea. Katika haya pia Bwana Dossa, una lipi la kuzungumza?
Kupanga ni kuchagua. Kupanga ni nini? Ni kuchagua. Ndugu zangu wa J&R Mtita, ili ligi msimu ujao ichezwe, ili Yanga msimu ujao ashiriki, ni wao bodi ya ligi kufuata matakwa yake. Wachague kufuata matakwa yao. Lakini kama wakipanga wanavyopanga, ndio tutafsiri ile kauli kwamba kupanga ni kuchagua. Itakuwa bodi ya ligi imepanga na kuchagua Yanga asishiriki msimu ujao. Si ndio, umeelewa? Lakini pia kupitia kauli hiyo hiyo, pia Yanga amepanga na kuchagua kwamba sisi hatutoshiriki na pia hatutocheza fainali wala michezo miwili iliyobaki. Ndio maana nikasema kama tukipanga na kuchagua msimu ujao tutakwenda kushuhudia ligi bora sana 25 26. Lakini vinginevyo haya mambo tukiachia hivi, ya Ngoswe tutamwachia Ngoswe.
Huoni kama kuna sehemu wamejichanganya bodi ya ligi kwamba mpira kwanza anasema serikali hairuhusiwi kuingilia mpira. Lakini pia wamezungumza kuna kiongozi wa serikali ndiye ambaye alipiga simu swala zima la kuzuia pate mechi isipigwe. Huoni pia tayari tumeshaanza kuichonganisha serikali, bodi ya ligi wanaichonganisha serikali na mpira wa miguu?
Kauli hiyo amezungumza afisa habari wa Young Africans.
Yanga ndio.
Ndio amezungumza kupitia bodi ya ligi. Hatujawasikia bodi ya ligi wenyewe. Right? Hatujawasikia bodi ya ligi wenyewe. Lakini pia bodi ya ligi ana jukumu ya kujibu kauli ya afisa habari wa Yanga. Bodi ya ligi sio na afisa habari wao, na yeye ana jukumu la kwenda kujibu ile statement ya Ally Kamwe. Ni kweli kuna kiongozi wa serikali wa juu amezungumza, wa juu, si ndio? Kiongozi wa serikali wa juu ni nani?
Wajuu wengi. Serikali. Mungu kutaja hapo kaka.
Sasa unaogopa nini?
Kwa juu serikali wa juu. Saidie kwanza kidogo hapo. Mimi nimeshinda.
Nakuuliza wewe, kiongozi wa juu wa serikali ni nani? Sikukwambia uzungumzie wewe.
Okay.
Unaogopa?
Siogopi. Tutajie kwanza kaka Dossa, ni nani huyo? Ni nani huyo kaka? Kiongozi wa juu wa serikali. Labda kwa mafikirio tu unajua ile.
Zuchu asema fande ndegeze kamba.
Ya, wewe tulegezee kamba kidogo hapo.
Hii kamba ngoja tu nikaze. Hii kamba ya Zuchu mimi naikaza tu.
Kaka.
Tuishie tu hapo kiongozi wa juu wa serikali.
Sasa unajua wewe kuna kitu naenda kuimagine, hebu tuimagine, hebu tutambie tu.
Haina kumagine. Unajua kuna vitu unaweza ukakisia. Si ndio? Mfano, mimi siwezi nikakisia wewe ni jinsia gani.
Naam.
Inajulikana jinsia yako, wewe ni nani?
Na kiume.
Kiume. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wewe kiongozi wa juu wa serikali pia tukisie kwamba ni Abdalla au kwamba ni Halima. Kiongozi wa serikali wa juu anafahamika. Lakini kama ulivyosema, bodi ya ligi kwanza unapaswa kujibu kauli ya afisa habari wa Yanga. Na kama ni kweli, basi mpira wetu unapangiwa matokeo na viongozi wa serikali. Kama ni kweli, ndio maana mimi sitaki kuichagiza sana hii kauli, kwa sababu natamani bodi ya ligi ije front tuambie kuhusiana na kauli ya nani? Kuhusiana na pesa za CRDB Bank tushapata uhakika kwamba CRDB Bank ametoa mzigo, bodi ya ligi imekula. Tushapata uhakika huo. Lakini nataka bodi ya ligi ije itujibu. Je, bodi ya CRDB, lakini CRDB Bank hawana shida, mzigo ameshaweka. Je, kauli ya afisa habari wa Yanga ina uhalisia? Na kama kweli ina uhalisia, je, kiongozi huyo ni nani? Na kama haina uhalisia, nini hatua atazozichukua za afisa habari ambaye alikwenda kuichonganisha serikali na mpira wa miguu? Niwaombe sana ndugu zangu wa J&R Mtita, tutakuwa tuna muda mwingi sana mbele wa kuzungumza haya mambo. Natamani niwashukuru kwamba niseme leo naishia hapa kwa sababu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini kesho atatuamsha, kesho tena atatuamsha, kesho tena atatuamsha, na mambo yataendelea kuwa swafi, tutaendelea kuzungumza.
Na mimi pia kaka Dossa ni kushukuru sana kwa mchango wako.
Na mimi nikushukuru sana J&R Mtita, mnafanya kazi nzuri, na mimi nawaombea Mungu muendelee kupambana.
Vita vya habari ni vikubwa sana.
Naam, ni kweli.
Mungu awatie nguvu, Mungu awanyoshee katika kazi zenu. Asante sana.
Amina.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.